Rais wa Marekani Donald Trump amesema anatarajiwa kutangaza viwango vipya vya tozo za uingizaji wa bidhaa zote za chuma na aluminium kama hatua ya kubadilisha mifumo ya namna taifa hilo linavyofanya biashara na mataifa mengine duniani. Canada, ambao ni wasambazaji wakubwa wa aluminium kuingia nchini Marekani, wanatarajiwa kuathirika na mabadiliko hayo. China wameanzishiwa kodi ya asilimia 10 kwa bidhaa zote zinazoingia Marekani kutokea taifa hilo, na wao pia wameongeza tozo kwa bidhaa zitokazo Marekani kuingia China. Ili kujadili kwa kina hatua hii ya Rais Trump kuongeza tozo, awali kwa njia ya simu kutoka pale nchini Marekani nimeungana na Linda Muhando, mchambuzi wa uchumi, na nchini Tanzania nimeungana na Donald Mmari, dokta huyu kutoka taasisi ya masuala ya utafiti kuhusu mapambano dhidi ya umaskini ijulikanayo kama REPOA. Linda anaanza kutathmini hatua ya Rais Trump.
Naweza nikasema kwamba ni vitu ambavyo vinafanyika sana sana kwenye mataifa yetu haya ya magharibi. Inaweza ikawa moja ya kufanya mahusiano yao na watu wengine yawe yanataka kuangalia maslahi yao wenyewe bila ya kukandamiza wengine, na kukandamiza huku kunaweza kuwa kukandamizana kiuchumi au kwenye sekta mbalimbali za maendeleo, kwenye diplomasia, kwenye biashara, kwenye teknolojia, kwenye usalama na hali kadhalika. Kwa hiyo hisia hizi zilikuwepo kwa muda katika nchi hasa hususan ya Marekani na China. Kwa mfano, kwa mwaka 2018 tuliona kwamba kulikuwa na huo msukosuko na uliendelea kwa muda wa miaka 2, na ilipoingia COVID ndio ikatikisa kabisa, lakini tunajua kabisa ni kwa sababu tu ya ubabe wa Marekani, kusema ukweli. Ni sababu ya ubabe wakijaribu kuikandamiza China, lakini tunaona kabisa kwamba kwa kufanya hivyo imewafanya wa China waibuke kuwa wavumbuzi wa vitu vingi. Kwa mfano, sasa hivi tunajua duniani wanashikilia rekodi ya uvumbuzi wa teknolojia. Kwa hiyo kwa kuwakandamiza na kuwapaka matope wenzetu wa China wamechukulia hilo kujiimarisha wao zaidi, hususan kwenye masuala ya teknolojia.
Rais wa Marekani Donald Trump anasema atatangaza ushuru kwa bidhaa zote za chuma na aluminium zinazozalishwa nje ya Marekani. Dr. Mmari, hii inaweka wapi sasa uhusiano wa kibiashara wa Marekani na dunia?
Kama unavyofahamu dunia ina makubaliano, ndio maana wanakuwa kuna shirika lile la biashara, World Trade Organization, ambao wanaweka msisitizo sana kwa kuwa na biashara huria, na pale ambapo kunakuwa na kodi au tozo kwenye baadhi ya biashara, mataifa huwa yanakubaliana kwa kupitia shirika hili la biashara la kimataifa au makubaliano ya wenyewe ya pande mbili zinazohusika kwenye biashara. Lakini sasa unaona kwamba kinachotokea ni uamuzi unaofanywa na upande mmoja wa taifa la Marekani, na kwa vyovyote vile itakuwa na athari ya kuzorotesha mahusiano ya biashara katika nchi zile ambazo zinahusika. Utaona kwamba Mexico na Canada pamoja na China wote walisema kwamba na wenyewe watajibu, wataongeza ushuru kwenye bidhaa zinazotoka Marekani kwenda kwenye nchi zao, na serikali ya Marekani ilisitisha kwa muda kuongezeka kwa ushuru kwa nchi ya Canada na Mexico, lakini kwa China ushuru ule umekuwepo na nchi ya China na wenyewe wametangaza ushuru wa bidhaa mbalimbali zinazotoka Marekani. Kwa hiyo utaona kwamba ni vita inaanzisha mahusiano mabaya ya kibiashara, inapunguza kuaminiana, inaondoa ule uhuru wa biashara ambao ulikuwa umezoeleka, ambao una manufaa makubwa kwa maana ya kukuza uchumi, kwa kukuza ajira za nchi zile zinazofanya uzalishaji na kuweza kuuza. Kwa hiyo mahusiano ya kibiashara kwa ujumla yanaharibika unapokuwa na kuwekeaza vikwazo vya kikodi naweza kuviita.
Vikwazo hivi vya kibiashara, Linda, unadhani vitaleta athari kiasi gani katika mataifa yanayoendelea, mengi tukijua yapo huku katika bara la Afrika?
Kwa kweli wachumi wanasema kwamba kinachoendelea sasa hivi Kitaongeza kwanza ushuru ambao hauna faida kwa Marekani na mwisho wa yote ni mlaji wa mwisho ndio atakayeathirika zaidi. Na hapa mlaji wa mwisho tunaongelea makampuni mbalimbali na vitu kama hivyo. Tumeona kabisa kwamba la kwanza kupunguza kwa pato la kiuchumi ambako ushuru unakadiriwa kupunguza pato la muda mrefu la kiuchumi na ajira kwa ajira. Kwa hiyo tunajua kabisa hiyo italeteleza hayo mabadiliko katika nchi nyingi za Kiafrika.
Rais Trump ameanzisha ushuru wa 10% kwa bidhaa zote kutoka China. Hivyo bidhaa sasa yenye thamani ya dola 10 itapata ada zaidi ya dola 1. Hii ina athari gani kiuchumi?
Hii itakuwa na athari, lakini lazima tukumbuke itaweza kuwa na athari na pande zote. Itakuwa na athari upande wa China, lakini pia itakuwa na athari upande wa Marekani. Kwa upande wa Marekani kuna wazalishaji ambao wanatumia baadhi ya bidhaa zinazotoka China kama malighafi, lakini wapo wale wanaozitumia kama bidhaa za mwisho kwa maana ya consumption. Sasa unapoongezeka ushuru wa 10%, maanake bidhaa zile zinapanda bei kwa 10% kama zilikuwa zinatumika kwenye uzalishaji, na kama hakuna mbadala wa malighafi hizo ndani ya Marekani, maanake ni kwamba gharama za uzalishaji katika viwanda vile vinavyotumia malighafi hizi ndani ya Marekani zitaongezeka. Kwa hiyo bei za uzalishaji zitaongezeka, gharama za bidhaa zile zitaongezeka, kwa sababu zina contribute kuleta kasi ya upandaji wa bei, yani inflation kwenye taifa la Marekani. Lakini pale ambapo makampuni haya yataona kwamba gharama za uzalishaji ni kubwa na hawawezi kushindana sokoni, wanaweza kupunguza uzalishaji, na hii inaweza kuletea athari kwenye ajira za wananchi wa Marekani wenyewe.
Kiachana na msimamo huo wa China ama makabiliano ya China na Marekani, ni kwamba Kamisheni ya Ulaya imesema itajibu mapigo ya Marekani kulinda maslahi ya kibiashara na kusema umoja huo hauoni sababu yoyote ya hatua zinazochukuliwa na Rais Donald Trump. Hii inaweza kumfanya alegeze misimamo yake hiyo, Linda?
Tumeona kwamba viongozi wa Jumuiya ya Ulaya wamekuwa wakifanya mazungumzo na huko Ubelgiji, Brussels. Tumeona pia waziri wa mkuu wa Uingereza, katibu mkuu wa Jumuiya ya NATO wakijadili jinsi gani ya kukabiliana na yanayojiri sasa hivi, na tumeona kabisa kwamba wanajiandaa kuona kwamba washiriki vipi kuongeza ulinzi kwanza kwa muungano wa NATO, lakini pia wamefikiria kwamba labda hii tishio la bidhaa za Canada, za bidhaa za Canada, Mexico na China zita wafanya hizi nchi nyingine waungane zaidi kibiashara na kuona jinsi gani wanaweza wakakabili vitisho vya Bwana Trump.
Ni Linda Mhando, mchambuzi wa uchumi, lakini nilikuwa naye pia Dr. Donald Mmari tukiangazia hatua iliyochukuliwa na Rais Donald Trump kuhusiana na kuongeza tozo.